Tuelekee kaunti ya Embu ambapo mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amekashifiwa vikali na wanakijiji wa Njukiri kaunti ya Embu kwa madai ya kupinga ukarabati wa shule ya msingi ya Njukiri ambayo imebomoka. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Gracious Aganda ni kuwa wakazi hao sasa wanamrejelea mbunge huyo kama adui wa maendeleo.
Wakaazi wa kijiji cha Njukiri eneo bunge la Manyatta katika kaunti ya Embu wameungana kumsuta mbunge wao Gitonga Mukunji kwa madai ya kuzuia ukarabati wa shule ya msingi ya Njukiri. Kulingana na Roy Mtembei ambaye ni kiongozi katika kijiji hicho, waliohusika na kupeana kibali cha ujenzi walitishwa kufutwa kazi.
Sisi tulikuwa na shida kubwa sana ya hii shule. Mjumbe wetu hapa Manyatta constituency akikataa tujenge shule, na ndiyo sababu tuliita public participation, kwa sababu tulipoenda kuitisha barua huko mbele tulinyimwa barua, na zile institution ambazo zilifaa kupeana barua walikuwa wamepewa onyo kali ya kwamba wakipeana hizo barua mtu ataenda nyumbani.
Shule hiyo imeshuhudiwa kupungua kwa wanafunzi kutoka wanafunzi 400 mpaka wanafunzi 47, huku hali mbaya ya majengo na matokeo duni yakiwalazimu wazazi kuhamisha wana wao kutoka kwenye shule hiyo. Mshikadau wa elimu Selasius Njoka amemfananisha mbunge huyo na dikteta kwa kukataa maendeleo yatakayofaidi jamii.
People who hate development, people who want to stand on the way of development, people who discourage and want to stop every effort of development, they are like the mafias. And we will be very categorical that as a community we shall identify these people. And leadership is about mentoring other people. If you cannot come to Njukiri and encourage corporate social responsibility to build a school which will grow future leaders, if you want to suffocate such like a program, then you are acting like a mafia.
Inasemekana kuwa Ken Mwaniki aliyekuwa msomi wa shule hiyo alikuwa amejitolea kuchangia vifaa ambavyo vingeboresha miundo msingi wa shule hiyo, lakini akapata pingamizi kali. Hata hivyo, wazazi wa shule hiyo wameomba Mwaniki aruhusiwe kubadilisha hali ya shule.
Kwa sababu tumepata mfadhili wa hiki kijiji. Yeye amezaliwa hapa, amesomea hapa Njukiri, anajua uchungu wote wa Njukiri, anajua mabaya na mazuri yote ya hapa, na amejikakamua kabisa akuja ajenge hii shule. Tafadhali naomba aruhusiwe, atusaidie sisi kama kijiji, akuja tuinue, na sio sisi tu, anasaidia vizazi na vizazi.
Wakazi wa Njukiri sasa wameapa kutekeleza azma yao bila ruhusa ya mbunge wao ambaye wanadai hazingatii maendeleo ya eneo lao. Gracious Aganda, Runinga ya KU.